Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ukingoni twausogea wokovu, maisha ya hatari yale tuliyo nayo. Heri anayesoma ayafahamu maandiko na kuyashika, ataokolewa. Umo ukingoni twausogea wokovu, maisha ya hatari yale tuliyo nayo. Heri anayesoma ayafahamu maandiko na kuyashika, ataokolewa. Amri za Yesu na ushuhuda wake ndiyo njia salama kwetu. Mambo ya kina Kora ya kubuni wokovu, hayo yatatupoteza. Amri za Yesu na ushuhuda wake ndiyo njia salama kwetu. Mambo ya kina Kora ya kubuni wokovu, hayo yatatupoteza. Ibada ya sanamu, kula vyakula najisi, kuvunja Sabato, yote ni uasi. Kipindi cha leo yatupasa hekima itokanayo na maandiko. Ibada ya sanamu, kula vyakula najisi, kuvunja Sabato, yote ni uasi. Kipindi cha leo yatupasa hekima itokanayo na maandiko.
Amri za Yesu na ushuhuda wake ndiyo njia salama kwetu. Mambo ya kina Kora ya kubuni wokovu, hayo yatatupoteza. Amri za Yesu na ushuhuda wake ndiyo njia salama kwetu. Mambo ya kina Kora ya kubuni wokovu, hayo yatatupoteza. Amri za Yesu na ushuhuda wake ndiyo njia salama kwetu. Mambo ya kina Kora ya kubuni wokovu, hayo yatatupoteza. Amri za Yesu na ushuhuda wake ndiyo njia salama kwetu. Mambo ya kina Kora ya kubuni wokovu, hayo yatatupoteza.
Maandiko matakatifu yanatoka kwenye kitabu cha Luka 19 ile fungu la kwanza na la pili. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Bwana abariki neno hili.
Basi hivi tulivyo, tuombe. Baba yetu mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mahali pa asili juu mbinguni, jina lako litukuzwe mchana wa leo. Sifa na shukrani zikurudie wewe. Tunashukuru kwa sababu umeturuhusu kwa masaa haya kuingia katika kipindi cha hotuba. Tunaomba mtumishi wako atakayesimama, nena pamoja naye, muongoze Bwana, kile atakachokinena kinatoka kwako, yeye ni mwakilishi tu. Tunaomba Baba usimame pamoja naye, muongoze, mfundishe kile atakachokitoa kitufae katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu ambatana pamoja nasi, kila mmoja wetu uwe pamoja nasi. Kutano hili Roho Mtakatifu aweze kutawala, na watumishi wako wakapokea ujumbe kama ulivyo, wakapate uzima wa milele. Twaomba na kushukuru kwa sababu Bwana utazidi kuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Makambi kanda ya Lalago 2020. Tunamshukuru tena Mungu wetu katika masaa ya mchana wa leo kutujalia tangu mwanzo wa vipindi vyetu asubuhi hata kufikia katika masaa ya mchana. Jina la Bwana liweze kutukuzwa. Na sasa hebu tuinamishe vichwa vyetu tunapokwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, Mungu uliye mkuu na mtakatifu, katika masaa haya ya mchana tunapenda kukushukuru kutupa tena wasaa huu wa kujifunza neno lako, kusoma neno lako lilotupa kama mkate katika maisha yetu. E Bwana, ulioongoza manabii katika kuliandika, tuongoze tena sisi tunapolisoma. Funua mawazo yako ndani yetu ili sisi tupate kutiwa nguvu, tupate kulishwa na kupata viinirishe vya kiroho vitakavyotuwezesha kukua katika maisha yetu. Njoo Bwana katikati ya kusanyiko hili, njoo ulibariki kutano hili. Bwana wa mbinguni, tunakukaribisha katika ibada ya mchana wa leo. Na sasa kwa namna ya pekee sana ninapenda kukiombea chombo hiki cha televisheni, chombo cha Star TV kinachotuwezesha sisi kwenda hewani kila wakati. E Baba wa mbinguni, uwabariki tangu mkurugenzi wake, mamenejas wake, watumishi wote na familia zao wa Star TV, hata hawa vijana weledi waliokuja hapa kuturekodi na kutufanya tuweze kusikika. E Baba, vijana hawa uwalinde na kuwatunza na kuwabariki katika maisha yao. Siku moja Baba wa mbinguni utakapokuja, chombo hiki na watumishi wake uwakumbuke katika ufalme wako. Twaomba utukaribie sasa kwa ibada hii katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amena. Mchana wa leo napenda kumshukuru Mungu tena kwa kunijalia kunipa nafasi hii sana, nafasi ya neno la Mungu. Katika mchana ningependa tuweze kusoma tu maneno machache sana mbele yetu ambayo Mungu atatujalia tena katika kuyaelewa mchana huu. Msomaji wetu wa maandiko matakatifu ametusomea katika kitabu cha Luka sura ya 19. Luka sura ya 19 amesoma fungu la kwanza na fungu la pili. Hebu tukumbushe kidogo tupate kuona wazo lililopo na baadaye tuweze kuendelea. Msomaji.
Na maandiko matakatifu yanasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, Palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Tangu mwanzo nimekuwa nikichukua wazo ambalo nimelijenga katika msingi wa mji wa Yeriko. Tangu mwanzo wake, mji wa Yeriko ambao ulikuwepo tangu siku za Musa, mji uliokuwa ng'ambo tu kidogo ya mto Yordani. Wana wa Israeli katika kusafiri kwao kuingia katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi baba zao, mji wa kwanza kupambana nao baada ya kuvuka mto Yordani ulikuwa mji wa Yeriko. Ilikuwa ngome imara iliyojengwa kwa mawe. Mungu akaiporomosha na Yeriko ikalaaniwa na Joshua. Lakini katika miaka 500 baadaye akatokea mtu anaitwa Hieli Mbetheli, akajenga Yeriko kwa gharama ya watoto wake wawili walipokufa. Madhara ya Yeriko hayakuisha. Baadaye katika siku za Elisha nabii, watu wakaomba, nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, umetufikia katika mji wetu. Mji huu unafaa kuishi, unafaa kwa kilimo na biashara na kazi zingine za maendeleo, lakini maji yake hayafai, na tunapopanda miti matunda yake yanazaa mapoza. Tuhurumie, utusaidie mji huu. Nabii wa Mungu Elisha akaomba chombo kipya, akaweka chumvi ndani yake, akatupa katika chemichemi ya maji. Tangu siku hiyo mji wa Yeriko ardhi yake ikaponywa. Watu wakalima, watu wakanywa maji, wakashukuru Mungu. Haleluya. Baada ya hapo, jana mchana tuliona Yesu alipokuja katika nyakati zake. Siku moja akitoka Yeriko, anamkuta kipofu aitwaye Timayo mwana Bartimayo, mwombaji masikini kipofu, kuonyesha madhara ya Yeriko hayakuwa kwa ardhi tu wala maji, madhara yake pia yaliwapata binadamu. Binadamu walizaliwa vipofu kwa sababu ya laana. Ndugu zangu, Mungu tangu mwanzo hakupanga wanadamu tuwe walemavu. Mungu alimuumba mwanadamu na anasema alipotazama na tazama alikuwa vyema sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mungu anasema akamuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura ya nani? Akamuumba mwanaume na mwanamke. Timayo ambaye ni jina la Kiebrania lenye maana mwana wa kuheshimiwa. Mimi na wewe ndugu zangu, Mungu alituumba tuheshimiwe. Hata alisema vitu vyote vitutii. Alitufanya kwa sura na mfano wake. Tumepoteza wapi heshima yetu? Dhambi imetupotezea heshima. Leo kwa sababu ya dhambi wanadamu heshima yao imefanya nini? Tumekuwa kama wanyama, watu tusiofaa. Mungu atusaidie ndugu zangu. Katika makambi haya twaweza kurudisha heshima yetu tena kwa kumwamini Yesu Kristo akajenga maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jana Yesu, Biblia inaonyesha alikuwa anatoka Yeriko. Hatujui alikokuwa amekwenda hasa. Biblia haianzi mwisho, mwanzo. Inaeleza tu anatoka. Hatujui tu alipita tu na sasa akawa anatoka kwa njia hiyo. Lakini leo katika mafungu haya Biblia inasema akaingia Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokuwa anapita katikati yake. Ndugu zangu wapendwa, mruhusu Yesu apite katikati ya moyo wako. Ruhusu Mungu aingie kwenye biashara zako. Ruhusu Mungu aingie kwenye maisha yako. Kama hautaruhusu, hautapata baraka. Kuna watu wengi wamemfungia Yesu nje. Yesu anapita kando, wao wako mbali. Mchana wa leo Yako, katika ndoa yako, ruhusu Yesu apite katikati yake. Ndoa yako itakuwa salama, hata kama ina mawimbi yatatulia. Katika biashara yako, katika elimu yako, katika cheo chako, ruhusu kwanza Yesu apite katikati yako. Neno hili Zakayo au jina hili Zakayo limerekodiwa katika vitabu kama mara tatu hivi katika kumbukumbu yake. Sio jina geni. Katika Agano la Kale walikuwepo watu wanaitwa Zakai. Ukiangalia Biblia yako kwa kumbukumbu zako katika kitabu cha Ezra sura ya 2 fungu la 9, utaona watu wanaitwa wana wa Zakai. Agano hilo 14 unalikuta tena jina hilo hilo, wana wa Zakai. Nilipokuwa nachunguza vitabu kuona huyu Zakayo hasa ni nani, Zakayo kumbe ni yule Zakai. Sasa katika Agano Jipya wanalirefusha jina na kusema Zakayo. Maana ya neno Zakayo kwa Kiebrania ni pure. Kwa Kiingereza wanasema pure, safi na halisi, safi na halisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya jina safi na halisi. Sasa hebu angalia jina, maana yake safi na halisi, lakini Biblia inasema huyu mtu mkubwa, tajiri, mtoza ushuru, mtu mfupi wa kimo. Uone madhara ya dhambi, madhara ya Jeriko, watu walizaliwa wafupi, bado madhara yapo, watu wanazaliwa wafupi. Sasa huyu mtu sifa yake ni moja, alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani hasa. Wewe unatafuta kumuona Yesu katika maisha yako, ni mara ngapi unadhani unatafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani? Huyu mtu alikuwa amesikia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amesikia habari zake, watu wanasimulia matendo ya Yesu, kazi za Yesu, maisha ya Yesu, wanaelezana, wanasema jamani, huyu mtu ni wa namna gani? Leo kaja kwenye hekalu letu, kapita kwenye mlango ambapo kuna bwawa la Siloam, kamkuta mzee mlemavu amelala hapo miaka 38. Alipofika tu huyu mtu anamuuliza, je, baba, unataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Yule baba anaanza kujitetea, mimi unaona maisha yangu ya ulemavu, wenzangu wenye nafuu, maana wengine ni vipofu tu, ila miguu ni mizima, mikono ni mizima. Sasa wakisikia maji yametibuliwa, wanarukia ndani, mimi wananiruka. Mimi sina mtu, nahitaji paka awepo mtu wa kunisaidia, kunibeba, kunitupa humo ndani. Hata zamu yangu ikifika wananiruka. Yesu anamwambia, simama, beba vilago vyako, matandiko yako, nenda wapi? Yule aliyekuwa chanzo cha uzima kwenye maji ya bwawa la Siloam, siku hiyo amekuja mwenyewe. Haleluya! Watu wakashangaa, watu wakashika mdomo. Hata kwenye hekalu wanamwona huyu mtu tunamfahamu, na anaingia kwenye ibada, anarukaruka siku hiyo, miguu na vifundo vyote vimefunguka. Wanauliza imekuwaje? Wanasema ni yule Yesu mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Habari zikavuma, na huenda kwa kuwa Zakayo alikuwa mtu mkubwa tena tajiri, huenda alikutana na yule akida wa Kirumi ambaye aliwatuma wazee wa Kiyahudi, nendeni mukamwambie huyu mtu anaitwa Yesu amhurumie mtumishi wangu, maana Ni mtumishi wangu mwaminifu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Amhurumie mtumishi wangu. Wale wazee walikwenda. Unajua, angalia katika dunia hii, usiwe mbeba habari kumbe hauendi. Mimi wanaangalia hata magari, msafara wa rais, magari mazuri yanaandamana, lakini huwa hayaingii kwenye chumba cha rais, yanabaki nje. Hawa wazee wa Kiyahudi wanabeba habari tu, lakini wao wenyewe hawana mahusiano na Yesu. Wanakwenda kwa Yesu, wanasema yule mtu ni mtu mwema sana, katujengea hekalu, tunaomba ufanye chochote umfanyie yule mtumishi wake. Yesu anapoanza safari anakwenda, yule mtumishi akatuma rafiki yake akamwambia, mwambie hivi, mimi asije, aseme neno tu. Biblia tumeisoma huko mwanzo inasema alisema nchi ikawa, aseme tu, inatosha. Baadaye huyu akida wa Kirumi anakwenda mwenyewe, anamwambia Bwana, sema neno tu, kwa kuwa mimi hustahili kuingia kwenye nyumba yangu. Sema neno tu Baba. Yesu anasema sijaona imani kubwa katika Israeli kama ya akida huyu wa Kirumi. Nenda nyumbani kwako, mtumishi wako amepona. Huenda Zakayo na wanaongea, maana ni watu wakubwa, wote wako serikalini, serikali ya Kirumi, wanaongea, wanapeana habari za mtu huyu. Zakayo akavutiwa na habari za Yesu, anasema nitakwenda kumuona ni mtu wa namna gani. Nataka nikwambie, huwezi kuona uzuri na wema wa Yesu, huwezi kuziona kazi za Yesu usipoingia katika neno lake. Kuna watu pia wamefanya Biblia tu kama kitu cha maonyesho, kitu cha kujipatia fahari. Huwezi kujua ukweli uliomo katika neno hili kama hautaruhusu Roho Mtakatifu aliyeongoza manabii akuongoze kulielewa. Katika makambi haya na washauri, kama mnataka kuona uzuri wa Yesu Kristo, ruhusuni Roho Mtakatifu aongoze maisha yenu. Zakayo mtu mfupi kwa kimo, anakimbia mbele. Hebu angalia, hakuna tajiri mwenye tumbo dogo, hakuna tajiri anayevaa mavazi ya ovyo ovyo, hakuna tajiri anayevaa viatu vya ovyo ovyo. Tajiri ni mtu anayevaa vizuri, lakini angalia, anapiga mbio, sijui amekunja kanzu yake kupita magoti, akimbie vizuri. Anafika, anapanda juu ya mti. Sijui alihangaika kiasi gani, maana sio jambo la kawaida mtu mzima kupanda juu ya nini, sio jambo la kawaida, ni kazi ya watoto. Anapanda juu ya mkuyu, anaenda juu, maana msafara wa Yesu utapita chini ya mti huu. Atatazama akiwa juu, aone huyu Yesu anayesemwa sura yake ikoje, ni mrefu au yukoje. Yesu anapofika pale, fungu la 6, anatazama juu. Bwana Yesu asifiwe. Anatazama wapi? Tena anamuita Zakayo kwa jina. Mungu anajua majina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mzembe. Mungu hapitwi na kitu. Anafahamu anaishi Abdalla pale, anafahamu anaishi Amina pale, anafahamu anaishi Mariamu, anafahamu yule ni Yusta, anafahamu yule ni Esther. Anatujua kwa majina, usidanganyike. Kama Yesu anatujua kwa majina, atashindwa kujua tabia zetu? Anajua tabia ya mtu mmoja mmoja tangu mwanzo hata nini? Hata mwisho. Anajua. Anasimama na kumwita Zakayo. Anamwambia Zakayo, shuka chini. Shuka chini Zakayo.
Maana kazi ya kupanda juu hiyo ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi ndiye anayesema katika Isaya 12, nitapanda kupita vimo vya mawingu, nitapanda juu ya mkutano, nita. Hiyo ni kazi ya shetani. Anamwambia ili ukutane na mimi, mimi nahitaji watu tukutane chini, watu wanyenyekevu. Mimi mwenyewe nilishuka kutoka mbinguni nikaja chini nikutane na watu. Njoo chini Zakayo, shusha kiburi chako cha utajiri, shusha kiburi chako cha cheo, njoo hapa niongee na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchagua, unaweza kuchagua kushuka kwa hiari yako mkutane na Yesu, au usubiri Yesu akushushe kwa nguvu. Ni lazima litatokea hilo jambo. Yesu anaweza kukushusha. Katika kitabu cha Daniel sura ya 4 unamkuta mfalme mmoja aliitwa mfalme wa Babeli, aliitwa Nebukadneza, mfalme mwenye kiburi, mfalme aliongoza taifa tajiri, utajiri wake umethamanishwa na dhahabu, ufalme uliokuwa na nguvu mfano wa simba. Alikanyaga kanyaga falme za kipindi kile na likawa taifa kuu kwa wakati ule. Mungu akampelekea nabii Danieli amfundisha ukweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii mzee yule akakaidi. Mungu akamwambia Nebukadneza, ni lazima kushuka. Chagua ni kushushe au chagua ushuke mwenyewe. Nebukadneza akakaidi, akasema mimi Nebukadneza, mimi. Mungu akampa adhabu ya kwenda kula nyasi miaka 7. Miaka mingapi? Kama ng'ombe. Heshima yote ya ufalme ikashushwa, utajiri wote ukashushwa. Akiwa huko miaka 7 anakula majani kama ng'ombe, na ndevu zimeota zimepita miguu, na nywele zimeanguka mpaka nyuma ya mgongo. Alipoinua macho yake, Nebukadneza anaandika, anasema, ninamhimidi Mungu wangu wa wapi? Je, kiburi cha Nebukadneza kilishuka? Unajua leo ulimwengu unateswa na watu wenye kiburi. Kiburi tu cha cheo, kiburi cha utajiri. Mzee mmoja aligombana na mke wake, anamtukana mambo ya ajabu sana. Naweza siwezi kuishi na mwanamke kama wewe, mwanamke kama fisi. Yule mwanamke alilia tusi hilo kwa miaka, analia akijitazama huku anaambiwa ni kama nini. Yule baba akapata mwanamke mwenzake, mwalimu mwenzake, wakaondoka wakaenda kuishi kwa kiburi tu. Mama akateseka na vitoto vyake vitatu, kiburi cha watu. Akalima, akapika vitumbua, mwisho akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katoto ka kwanza kasichana kakamaliza high school. Katoto ka pili ka kiume kakamaliza form 6. Katoto ka tatu ka kiume kakaishia form 4, hakawa na uwezo wa kwenda. Haka kalikomaliza form 6, kalikomaliza chuo kikuu, kakawa na mafanikio makubwa. Kakachukuliwa na serikali, kakawa kama mtu kakubwa. Siku moja kakaja nyumbani, kakamwambia mama, wakati wa kukutua ndoo umefanya nini? Fisi asaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kakaja nyumbani, kakaanza kumhudumia mama, kanaleta pesa, kanaleta nguo, kanaleta chakula, walau kasula ka mama. Kumbe yule mama ni mweupe, ila kwa maisha magumu kawa mweusi. Alipoanza kula vizuri na kuoga kwa sabuni njema, na kulala kwenye magodoro mazuri, mama sura yake ikaanza kufanya nini? Huko mwalimu naye huyu aliyeendana na mwalimu mwenzake akastaafu. Siku zile hawakuwa wanalipwa pesa nyingi kama sasa. Alipostaafu, mwaka umeisha, tuhela twetu tudogo tudogo tumekwisha. Yule mwalimu mwenzake anamwambia, hivi bado unasubiriaga hapa nini? Nasubiriaga nini? Si hapa kwangu. Kwako hapa. Siniletee balaa.
Usiniletee balaa mimi. Huwezi kunifanya mimi ujufie hapa. Nenda kwa mke wako. Sasa anaanzaje kwenda kwa afisi? Mwisho akakaandikia kale ka binti barua, maana aliulizia ulizia mpaka akapata anwani. Mimi nawaambia kiburi. Akakaandikia, mwanangu, hata mimi ni baba yako kabisa. Jiangalia hata sura yako kwenye kioo. Naomba mwanangu na mimi unihurumie. Kale ka binti kakamwandikia barua. Kakamwambia, najua wewe ni baba kabisa, ila acha mama nimpumuzishe kidogo. Mateso aliyokuwa ameyafanya nini? Apumuzike kidogo. Kwa bahati mbaya yule kijana wa mwisho akafariki. Sasa msiba ukapelekwa kwa mama. Kale ka binti ndio kana finance kila kitu. Magari yako hapo, vyakula vimeletwa, ng'ombe wamechinjwa. Huyu mzee katika kuuliza uliza akasikia kwamba yule kijana wako wa mwisho kwa yule mke wako amefanya nini? Akauliza kuna msiba? Akachukua basikeli mpaka msibani. Fika pale sasa na anaomboleza. Hajichanganyi sana maana hakubariki. Watoto wote wako na mama. Mama pole, usilie mama. Mama Mungu atakusaidia. Mama usio, hapana, usilie mama. Hapana, tulia mama. Hakuna shida. Watoto wako na mama yao. Baba yuko na wazee wenzake. Tena nao wanamsengenya, kaletwa nini? Msiba ulipokwisha, akamfuata mzee mmoja rafiki yake. Akamwambia, mzee, nenda unisaidie tuongee na huyu mama nirudi hapa. Mzee akasema, wewe unataka kuniletea mimi balaa? Miaka 30 umekimbia huu mji. Hela zote za ualimu wako umekula na watu wengine. Halafu sasa leo uje uniambie eti mimi nikaseme. Ndugu yangu, kila mtu abebe mzigo. Mwisho mzee mmoja mwingine akamhurumia, akamwambia basi mimi nitapeleka habari. Watu wa kujitoa mhango wakosekani. Akajitoa mhango yule mzee akasema, mama fulani, hebu tuongee huku pembeni. Akasema sasa watu wameshaanza kusambaa. Ila sasa huyu mume wako wa zamani inaonekana kama hana pa kwenda. Hana pa kufanya nini? Anaona ingekuwa vizuri arudi wapi? Yule mama akalia kilio cha juu. Binadamu leo arudi kwa afisi. Huyu si ni binadamu? Mimi aliniita nini? Mama alipolia watoto wakaja, mama pole, kuna nini? Hii analia yule mama. Mama wakamrudisha ndani. Hata yule mzee mpeleka habari akatoka kwa aibu. Basi mwisho vikao watu wenye busara wakaingilia, wakasema jamani, Yesu alisema msipowasamehe watu makosa yao, hata nyinyi baba yenu wa mbinguni hatafanya nini? Mama yule alipotemkiwa neno lile na ni mcha Mungu akasema basi mwambiani tuje tuongee. Alipoenda yule mzee sasa amekubaliwa kuongea. Alipoenda akasahau kwamba wanaopiga magoti ni wanawake, akapiga yeye. Anasema naomba unihurumie mama, nihurumie, ni shetani alinichukua. Yule mzee akasamehewa. Kale ka binti baada ya msiba kakapotea kamda hivi kama mwaka, baadaye kakarudi likizo. Akasema baba, mama na baba, kwa kuwa mnaishi pamoja sasa, mnanisumbua sana kwa nakuja kuwasalimu huko vijijini. Nimejenga nyumba Mlandizi, iwe rahisi, na kiwanja na mashamba, sasa nitawahamisha. Yule mzee akasema, na hii nyumba yetu hii mpe ndugu yako yeyote unayetaka. Ndugu yako yeyote fanya nini? Na kitanda chetu na haya yote utaondoka wewe na mama tu, vitu vyote vingine gawia watu. Yule mzee namkumbuka mpaka hivi karibuni alifia Mlandizi akaletwa kuzikwa. Kiburi, wanadamu kiburi. Akipata kitu kiburi, chagua Mungu akushushe au ushuke ukutane naye chini. Kama utasubiri akushushe, Kuna wengi wenye kiburi watashuka chini. Najua, ngoja niwaambie kidogo. Corona haikuanzia Marekani. Corona ilianzia Guangzhou kule China. Marekani ilikuwa salama. Lakini kuna limeli huwa linazunguka duniani, limeli la watalii. Wanafanya starehe kwenye meli humo, wanakula, wanakunywa, wanacheza mziki, linazunguka. Meli hiyo ikawa imepaki kule Japan. Ilipofika kule, Wajapani wakasema isisogee bandarini, ikae baharini, maana kuna corona. Nahodha wa meli akawataarifu kule nchi kavu, jamani, humu kuna mambo ya ajabu yanatokea. Watu wanapata mafua mpaka anakufa. Wamekufa sasa wawili humu kwenye meli. Hatujaona mtu anakohoa mpaka anakunya. Wamekufa humu, watakwisha. Japani ikatuma helikopta ya madaktari na wataalamu, ikaenda kutua juu ya meli, wakachunguzwa madaktari. Kesho yake wakatoa taarifa, corona imeingia kwenye meli na kuna wagonjwa humo humu. Marekani ilikuwa na raia wake kadhaa. Kwa kiburi inasema mimi nina pesa, mimi nina miundombinu ya hospitali bora, nina madaktari wasomi, nina manesi wasomi, nchi yangu ni tajiri. Ikatuma ndege kwenda kubeba wagonjwa wake. Ilipowafikisha kule Marekani, leo zaidi ya watu milioni 8 wameambukizwa corona, na zaidi ya watu karibu 160,000 wa Marekani wazee wamekufa, wakiwemo madaktari na wataalamu wa afya. Mpaka Donald Trump mwenye kiburi ameshuka, anasema sasa tumuombeni Mungu. Pesa, kiburi hakitoshi. Hili jambo ni la kumwomba nani? Chagua kushuka au chagua kushushwa, na hakuna atakayepita bila kushuka. Habari njema ni kwamba Zakayo akashuka chini. Haleluya. Zakayo akakubali kushuka nini? Yesu akamwambia Zakayo, leo si tu kwamba napita Jeriko, nataka kushinda nyumbani mwako. Zakayo akamkaribisha kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mzee, karibu. Zakayo akakaa nyumbani. Yesu amekaa hapa, Zakayo amekaa karibu na mgeni wake, wanakula chakula. Kukaa karibu na Yesu akapata mguso wa ajabu. Ukitaka uguswe dhambi zako, kaa na Yesu. Kuambiwa tu na watu eti unafanyaga dhambi, hautaweza kuelewa. Mwisho utasema wananikwaza. Kaa na Yesu utayaona mapungufu yako. Kaa na mwenye haki utaona ulivyo mwovu. Usikae na wazambi wenzako. Unakaa na walevi, unakaa na wavuta bangi, unakaa na watu wa madawa ya kulevya. Utajuaje haki? Utaijuaje? Kaa na Yesu kwa utulivu. Akagundua Zakayo kwamba kazulumu watu sana. Anasema, Bwana mkubwa, naomba unihurumie nisimame kidogo. Sema kuna nini? Nimezulumu watu sana mimi kwenye kazi yangu hii ya kutoza ushuru. Nimewadhulumu mno watu. Naomba kama wako hapa nje niwarudishie pesa zao tena mara 4, maana nimezifanyia biashara. Hivi huyu Zakayo alipokuwa anadhulumu watu alikuwa anamdhulumu nani? Maana aliyekuwa anamdhulumu ni Mungu. Anasema kwenye Mathayo 25, kadiri mlivyowatendea wadogo hawa mlinitendea nani? Yesu akamwambia, kama hilo umetambua na sasa uko mbele zangu, mahali pa kuungama dhambi yako ni hapa nilipo. Haleluya. Zakayo akaupata wokovu. Yesu Kristo ameleta wokovu katika maisha yetu. Anataka kushinda na wewe nyumbani mwako. Unajua, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Laana ya dhambi ilipoingia katika bustani ya Eden, Mungu anasema ardhi imelaniwa. Mungu anasema sasa kwa uchungu utakula chakula.
Nini? Na kwa kuwa wewe ni mavumbi, mavumbini utafanya nini? Yesu alipokuja, jambo la kwanza Biblia inasema akaiondoa laana. Ile laana ya dunia hii akaibeba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ile laana ya dunia hii Yesu akaifanya nini? Yesu akaibeba yeye mwenyewe. Maana hakuna mwanadamu anaweza kuweza kubeba hii laana. Katika Wagalatia 3 Biblia inasema akafanywa yeye kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Akasulubiwa kama mhalifu pale msalabani. Ile laana akaibeba. Sasa leo unang'ang'ania laana wakati laana imebebwa. Unang'ang'ania maisha ya laana wakati laana ilifanya nini? Yesu aliyesema michongoma na miiba itakuotea, Yesu akamvazisha taji ya miiba kubeba ya kwamba sasa wanangu, ile miiba na michongoma inayowatesa nimeibeba mimi, sasa kuna uzima. Utapita kwenye uzoefu kwa muda mfupi, lakini baadaye kuna nini? Ule uchungu aliousema akiwa pale msalabani, Yesu akaletewa sifongo chungu, akanyweshwa, akaubeba ule uchungu wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaposema maisha machungu, uchungu ulibebwa. Pitia tu ka uzoefu hako ka muda mfupi, baadaye mambo yanafanya nini? Baadaye kuna umilele kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi imelaniwa, tena ulikuwa mavumbi, mavumbini utafanya nini? Yesu akafa, akazikwa, akaingia ardhini, akafufuka. Tuseme haleluya. Uchungu wa mauti uko wapi? Huu wapi uchungu wa mauti tena? Na ndio Yesu anasema sasa kifo ni kulala usingizi tu. Baadaye atakuja, wote waliokufa katika Kristo wataamka. Sikia mtu mmoja anasema tumemweka marehemu kwenye nyumba yake ya milele. Kaburi sio nyumba ya milele. Huo ni upotevu. Maisha ya milele yako mbinguni. Wote wanaokufa katika Kristo tangu sasa wataamuka, maana mauti ililipwa na Yesu Kristo. Mchana huu Yesu anabisha moyoni mwako. Katika Ufunuo sura ile ya 3 fungu la 20 anasema, tazama nasimama nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango wa moyo wake, Yesu anasema nitaingia, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Ni uamuzi wako. Laana ya dhambi na madhara yake yalibebwa na Yesu msalabani, na sasa Yesu anatangaza yuko tayari kuingia moyoni mwako. Kwa nini katika makambi hayo usifungue moyo wako? Kuna mambo mengi, wengi tumepanda juu ya miti, miti mingi, mengine miti ya uzinzi, miti ya ulevi. Leo uasherati umepewa heshima sana, mpaka watu wanaweka kwenye Facebook, mimi malaya, nalipwa hela. Kitu cha kujivunia. Dhambi imefanywa kitu cha kujivunia. Shuka chini, Yesu atakutana na wewe. Yuko tayari kuingia moyoni mwako. Alimsaidia Zakayo, mtu halisi na safi aliyebaki na jina tu, sasa akarudishiwa usafi katika maisha yake, jina lake halisi. Maana Zakayo alinuka kwa rushwa, alinuka kwa ufisadi, alinuka kwa kudhulumu watu, alihesabiwa mwenye dhambi. Yesu anasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Hata wewe nawe ni mwana wa nani? Kwa njia ya Yesu Kristo tunaupata uzao wa Ibrahimu, uzao ulioahidiwa uzima wa milele. Leo Yesu anakuletea nafasi hiyo, na kama ombi lako unasema, Yesu, nafungua moyo, karibu moyoni mwangu, njoo uingie, ule na mimi, ninywe na mimi. Wangapi wana ombi kama hilo? Simama katika kiti chako.
Simama kwenye kiti chako. Mpe Yesu nafasi yako moyoni mwako. Jana kuna watu wengi walijitoa, wanataka kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka wafanye agano na Mungu wa mbinguni, agano la ubatizo. Mzee, hebu njoo. Njoo tena. Na wazee wengine, na watu wengine, na wengine ambao leo mnatoa maisha yenu kwa Yesu na mnafanya agano na Yesu Kristo, agano la milele, agano la ubatizo. Nani mwingine? Tembea mahali ulipo. Asante kijana. Kijana wangu, Mungu awabariki. Toa maisha yako kwa Yesu Kristo. Kuna nafasi ya kuokolewa. Zakayo alipata nafasi hiyo kwa namna ya ajabu sana, na wewe nafasi hiyo imekuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ile ile ya kuokolewa kwako. Nafasi ya kuokolewa kwako. Nani mwingine? Asante mama, tembea. Tembea mama yangu. Nani mwingine anayetoa maisha yake kwa Yesu? Maisha. Fanya agano na Yesu Kristo, agano la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru sana Baba wa mbinguni kutupa nafasi ya sisi tuliobakiza majina tu, sasa kuturudishia heshima tena ile tuliyokuwa tumepoteza. Kwa njia ya damu ya Yesu Kristo heshima ya ubinadamu inarudishwa. Lakini wale waliokaa mbali na wewe wameendelea kudhalilika na kupoteza sifa. Njoo Bwana karibu na sisi, tengeneza maisha yetu, tunakukaribisha mioyoni mwetu. Hata wale wanaotusikia, Babu wa rehema, gusa mioyo yao, nao ni wana wa Ibrahimu, wasaidie kuokolewa. Hawa ndugu waliotoa maisha yao, Baba wahurumie, gusa mioyo yao. Watakapofanya agano na wewe kwa njia ya ubatizo, Bwana ukae mioyoni mwao. Asante kwa wema wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Mungu aendelee kuneemesha mioyo yenu. Hawa mnaoniona na wale mnaonisikia, nawatakia baraka kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha